Mimi narudi kwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua juzi alisema atatangaza chama yake, lakini akiwa deputy hakuwa na chama. Saa hii nasikia akisema, na si propaganda na ni ukweli, ati anataka kusimama 2027 kama president. Wacha niwaambie Wakikuyu. Wakikuyu, wacha niwaambie. Saa hii itabidi sasa mjipigie kura nyinyi wenyewe. Mjikampenie nyinyi wenyewe na mjipigie kura nyinyi wenyewe. Hakuna vile mnaweza nituambia ati uongozi itakuwa inatoka kama ikitoka Rift Valley inarudi nini Mount Kenya. Ati sasa hii mtu anakuja kutuambia saa hii ati sasa yeye kumbe alikuwa hizi ni propaganda, alikuwa anadanganya Kalonzo, anataka kuingiza Wakamba karibu, aende atanganye, akuje Western akiingia kwa Mulembe FM akiongea atadanganya Waluhya, na kumbe anapanga vile anataka kusimama 2027. Ndio kwa sababu unataka kupanga chama yako, my friend Rigathi Gachagua, wacha tukwambie, Wakikuyu ndio watakupigia kura. Hii mchezo ya Wakikuyu kusemanga wao ndio numbers, mtatuambia numbers yenu iko wapi? Kwanza nataka kuomba hivi William Ruto, itisha census, tunataka kujua numbers hao watu wako wangapi. Mtu hawezi kudanganya watu. Then juzi huyu mtu ndiye alikuwa anasema juzi hapa akisema hapa juzi ati yeye ati Raila akuje atamuunga mkono akuwe president. Kumbe ako na nia ya Raila akuje amuunge mkono atasimame 2027. Rigathi Gachagua, pole sana. Nakwambia pole. Ndio nimeona wewe akili haiko sawa. Kumaanisha wewe unaamkanga asubuhi na propaganda. Umesema Ruto ndiye alifanya, alikuwa amejua wewe utakuja kusimama 2027. Then wewe ndio huyu unakuja unatuambia ati unataka kushika Raila mkono akuja akuwe president. Juzi ulikuwa umeshika Natembeya mkono. Ukakuja ukashika Kalonzo. Ukakuja mara sijui Matiang'i. Sasa leo hii amekuwa sasa ni wewe mwenyewe. Bwana wa Kenya, tutafunguka macho, tuachie Wakikuyu wakule kwa mlango yao. Hakuna vile tutakuwa tunabebwanga ujinga kila siku. Kama wanaweza iba, waibe 2027 wakae kwa kiti. Hiyo ndio kitu tunafaa tuambie. Ndio kwa sababu umeona Martha Karua wanaitana mkutano wakiwa na Rigathi Gachagua wawili, anamuita brother yake, kumbe kitu wanajua chenye wanapanga. Ndio waite Raila akuje, wamuingize pale, waweke Rigathi Gachagua kwa nini? Mimi naambia watu wa Mount Kenya, salamu zenu zangu ziwafikie zikiwaambia hivi. Poleni sana Rigathi Gachagua kukuwa president. Kwanza bado kesi yake iko huko. Kama hiyo kesi bado iko, chama yenyewe yenye anasema tujui ni chama gani. Anataka kusimama president. Mimi nilikuwa na support Rigathi Gachagua, sikatai. Lakini saa hii mkiniambia ati Rigathi Gachagua ati saa hii anakuja kutokelezea anasema anasimama 2027. Jaribu kusimama 2027. Unajua Wakikuyu wanaonanga sisi ni wajinga sana. Wanasema wao ndio numbers. Ni numbers yenyewe ukijiuliza, Mkikuyu amekaa kwa mratina kutoka asubuhi mpaka jioni. Anavuta sigara kutoka ana watoto wawili, wanasema wako na numbers. Bwana, jipigiane kura nyinyi wenyewe bwana. Pigeni nyinyi wenyewe kura, tuone kama mtapita. Hii census hata kikuja saa hii unapata hata wako 2 million. Alafu anatutishia hapa kila saa. Rigathi Gachagua mimi nilikuwa najua hesabu yake alikuwa anapiga. Na watu ndio wanataka kuharibu kura, ndio tena huyu mtu arudi kwa nini? Arudi tena kwa serikali. Hiyo ndio plan wako nayo. Yule mtu mwenye raundi hii Mkikuyu ati Rigathi sasa ndiye anakubali sasa kusema, kumbe alikuwa anaficha ukweli wake, ndio baba sasa kusema ukweli. Anatama hata Rigathi, wewe ni mjinga. Nakwambia wewe ni mjinga. Kwa sababu gani? Ungengojea hata miaka 10 ishe, sasa ukitoka huko unatoka huko na force. Lakini saa hii ndio unakuja kutuambia hapa Bwana, campaign Mount Kenya my friend. Campaign bwana. Campaign Mount Kenya huko kama ndio unataka kuchukua. Sisi hatutaki kuchezanga mchezo na hao Wakikuyu. Yaani sisi ni kabila zingine sisi hatuwezi kusimama. Ati kiti kitoka nini? Ikitoka Rift Valley inaenda Mount Kenya. Ikitoka Mount Kenya inarudi Rift Valley. Alafu hizi kabila zingine sisi tutakaa wajinga. Alafu sisi ndio tunaenda kuwapigia kura. Kwani uongozi haiwezi kaenda Nyanza ama haiwezi enda Western? Ama haiwezi enda huko Ukambani? Ama haiwezi enda Mombasa ama North Eastern? Ama huko Kisii? Hadi Wakikuyu ndio wanajionanga ndio special. My friend, mimi hata sasa mimi waje nikwambie, niambie hata Rigathi Gachagua na grupu yako yote na wale wenye wanakusupport. Mimi nilikuwa nakusupport uko nje ulimpikiwa. Lakini ukianza kuniambia ujinga ati unasimama 2027, wewe uko sasa kwa diary yangu nimeshakutoa, nimekufuta. Mimi juzi unajua Martha Karua amekuwa Citizen usiku, akiojiwa usiku. Nasikia anasema anaita nani? Rigathi Gachagua brother yake. Raila brother yangu. Sijui nini. Najiuliza, mbona nini kunaenda aje hapa? Alafu tena asubuhi ikiamkia unasikia wanapanga kukutana. Tena kidogo kidogo unasikia ati Rigathi Gachagua anataka kusimama 2027. Bwana, Wakikuyu bwana, hiyo nayo hapo nayo mimi sikubaliani na nyinyi. Sikubaliani na nyinyi hata kidogo. Kama ni hivyo, kama wataunga mtu mkono, basi wache huyu mtu akuwe hapo. Juu sasa sisi tumechoka tu. Juu sasa hii mimi Ruto hata Rigathi mwenyewe hajakuwa na maarufu. Ukiona watu wa Mount Kenya wanatucheza sisi akili ni hii. Ukikuja kwa group ya Uhuru inakuja inachukua nani? Matiang'i. Akuwe nani? Avai kuwa president 2027. Ukikuja wakina nani Martha Karua wanakuja wanasema Rigathi Gachagua akuwe president. Hujui kama hao watu ni kujipendelea, wanajipendelea wao wenyewe. Hao watu wanajipenda wao wenyewe. Yaani wanajichukulia, yaani wako na ubinafsi wengine wenye sisi kabila zingine haziwezi kuwa nazo. Mtu amedanganya watu, amedanganya wakina Kalonzo wamedanganywa. Sasa ndio vile amesikia. Mimi vile nilisikia tu maneno ati naweza fanya na mzee kazi. Niko ready kufanya na mzee kazi. Nikajua tu hapa hii imeshapangwa. Mpaka sasa hii group ndio unasikia Raila akiambia Ruto fanya nguo uone. Mpaka kumbe anajua hiyo deal. Akuje 2027 na akuje aunge nani Rigathi Gachagua mkono. Na mimi naambia Rigathi Gachagua, upende usipende, mimi nilikuwa nakusupport kama uko impeached. Lakini saa hii kama ni president, bwana enda kule kwa mlango wenu bwana. Ndio mkule tu kwa milango yenu. Saa hii tuseme tu, saa hii tupige tu mahesabu. Tupige tu mahesabu. Kila province, Western Province, Nyanza Province, Central Province, Eastern Province, Coastal, kila mtu atoe basi mtu wake wampigie kura. Rift Valley ichukue mtu wao, wapigie mtu wao. Western tusimamishe mtu wetu, tumpigie na numbers. Tuone kama huyo ako na numbers. Alafu tusanye hizo kura zote tuwame tunapatia mtu mmoja mwenye ako na namba kubwa. Si ati vitu zenye kutukuja kutupibanga hapa ufala, Kikuyu anatubeba hapa ufala kila saa. Ati wao ndio numbers. Ukiangalia numbers yenyewe hawafiki. Mtu afiki numbers, alafu mnatuambianga kila siku ati hao Wakikuyu ndio wengi, Wakikuyu ni wengi, Mkikuyu ni wengi na mtu anaamka asubuhi ni sigara mratina, ni ukiangalia boma iko hapa ingine iko huko ng'ambo, alafu mnatuambia hao watu ni wengi. Bwana Rigathi Gachagua, kula kwa mlango wenu kama umbwa, alafu ukitoka pale tafuta njia nyingine yenye unakula. Lakini ukituambia 2027 utasimama, hiyo ni yako.